Kwa kutumia mshumaa huu unaweza kwenda kurudisha uhusiano ambao unaona unalegalega. Wewe na mtu wako mahusiano yenu hayako vizuri, unaona upendo umepungua, mambo hayako vizuri, basi kwa kutumia mshumaa huu utakwenda kukusaidia sana. Leo nakwenda kukueleza namna gani unaweza kufanya speli yako kwa kutumia mshumaa huu mwekundu kuweza kuboresha mahusiano yenu, kufanya mtu akupende, kufanya mtu mahusiano yawe vizuri. Na hapa simaanishi mahusiano tu ya mtu na mwanamume wake au mpenzi wake, ila namaanisha kwamba ni mahusiano yote kwa ujumla. Unaweza kutumia spell hii ili kwa ajili ya kuboresha mahusiano. Habari, nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Tunaposema mshumaa wenye rangi nyekundu, hii mishumaa inapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Ukifika tu ukiwaambia mshumaa mwekundu, wanayo mishumaa ya kila rangi. Sasa wewe utahitajika kununua mishumaa mekundu na unauzwa bei nafuu tu, kwa hiyo unaweza kununua mishumaa yako mingi uwezavyo. Ila kwenye speli yetu hii unatakiwa kuwa na mshumaa mmoja tu. Mishumaa yenye rangi nyekundu mara nyingi huwa inatumika kwa spells zinazohusiana na mambo ya upendo, mambo ya mahusiano. Na mfano wa spell hii rahisi nitakayokwenda kukuelekeza leo, ukiifanya vizuri basi ina mafanikio makubwa, na pia inategemea nia yako na kiwango chako cha imani. Basi vifaa utakavyotakiwa kuwa navyo kwenye kwenda kufanya spell hii ni mshumaa mwekundu mmoja. Pia utahitajika kuwa na kiberiti. Kiberiti hichi ndicho ambacho utatumia kuwashia mshumaa wako. Pia unahitajika kuwa na mafuta kidogo, inaweza ikawa ni mafuta ya olive, nadhani mnafahamu mafuta ya olive, au inaweza ikawa ni mafuta ya nazi, au inaweza ikawa ni mafuta ya rose, yani mafuta yote yale ambayo kati ya hayo niliyokutajia. Inaweza kuwa mafuta ya olive oil au kwa Kiswahili wanasema mafuta ya zaituni. Na mwisho kabisa inahitajika mazingira yenye utulivu. Yaani uwe mazingira yenye utulivu. Baada ya kuwa kifaa kingine nimekisahau kimoja ambacho ni karatasi na kalamu nyekundu. Kwa hiyo unahitajika kuwa na mshumaa mwekundu, kiberiti, karatasi na kalamu nyekundu. Karatasi nyeupe ndogo tu na kalamu nyekundu, pia na mafuta hayo niliyokuambia. Hivyo ndio vifaa ambavyo tunatakiwa kuwa navyo kwenye kwenda kufanya hili zoezi, kwenda kufanya spell hii ya kudumisha upendo, kufanya mahusiano yenu yawe vizuri. Mwanamume wako umuelewe, unaona mapenzi yamepungua, unakwenda kuyadumisha mapenzi yenu kwa kutumia mshumaa huu mwekundu. Baada ya kupata vifaa vyako hivyo vyote nilivyokutajia hapo, unakwenda kwenye hatua za kuanza kujiandaa kufanya spell yako. Na sisitiza, nimesema hakikisha uko kwenye mazingira ya kimya na mazingira yenye utulivu kabisa. Kwa hiyo napendaga kusisitiza kwamba usiku naona ndo muda mzuri, kwa sababu mtu unakuwa umetulia pale, unajiandaa kwenda kulala, uko mwenyewe umetulia, unaweza ukafanya hili zoezi. Kumetulia nje vizuri, hakuna makelele, hakuna atakayekuja kukuingilia wakati umeanza kufanya spell yako. Hatua ya kwanza ni kutayarisha eneo. Hakikisha uko katika eneo lenye kimya, eneo lenye utulivu. Pia unaweza kufanya ukawa na amani zaidi, unaweza ukawasha udi ili kuweka mazingira mazuri kabisa, kuandaa lile eneo lilopo. Unapotaka kuanza kufanya spell yako, lile eneo liwe vizuri kabisa, umeandaa mazingira mazuri ya universe kupokea yale maombi yako. Kwa hiyo unaweza ukawasha udi ukawa unanukia pale taratibu, hapo unakuwa tayari umeshaandaa lile eneo kwa ajili ya kufanyia spell yako hii. Pia utachukua karatasi yako ile niliyokuambia, karatasi na kalamu nyekundu. Kwa utakapochukua ile kalamu nyekundu, utaandika majina ya yule mtu unataka mahusiano yenu yawe vizuri. Andika jina lake katika ile karatasi pale, kisha utaandika vitu unavyotaka au maombi yako maalum unayotaka. Mfano fulani fulani, nataka unipende, mambo yetu yawe vizuri, mahusiano yawe vizuri, tulee watoto wetu vizuri. Yaani utaandika mahusiano yako na huyo mtu unataka yawe vipi. Utaandika kwa kutumia ile karatasi na ile peni nyekundu. Baada ya hapo, ikiwa unatumia sasa, nimekwambia tafuta mafuta ya, unaweza kutumia mafuta ya olive ambayo ni mafuta ya zaituni, au ukatumia mafuta ya nazi, au ukatumia mafuta ya rose. Pia yanauzwa katika maduka ya asili na ni bei nafuu. Unaweza kununua mafuta yako ya rose, yanauzwa sijui ni 3000, sijui 4000, unayanunua kichupa kidogo. Kitakachotakiwa kufanya, utachukua yale mafuta ya rose na utaanza kuupaka ule mshumaa wako. Utaupaka ule mshumaa kwa juu yale mafuta ambao nimekuambia ununue. Utakuwa sasa, haijalishi utakuwa umenunua mafuta gani, ni ya zaituni au ni ya rozi, utapaka kidogo katika ule mshumaa wako kuzunguka ule mshumaa wako. Na baada utakapokuwa umesha upaka mshumaa wako mafuta, kinachotakiwa ni kuwasha mshumaa wako kwa kutumia kile kiberiti. Mshumaa wako mwekundu utakapokuwa umeanza kuwaka vizuri, utauweka mbele yako, yani utauwasha na utaweka kwenye chombo na utauweka mbele yako. Yaani wewe unautazamia ule mshumaa. Na baada ya hapo ndipo utaanza kufanya maombi yako sasa. Tunaposema kufanya maombi yako ni unaweza kurudia rudia, yani kwa kuongea vile vitu ambavyo umeandika kwenye ile karatasi. Kwamba ninaomba nguvu za upendo, ninaomba nguvu za mahusiano, mambo yangu yawe vizuri, navuta upendo, navuta kupendwa na kusikiliza katika maisha yangu, nisikilizwe, nipendwe, mahusiano yawe vizuri na familia yangu, mahusiano yawe vizuri na mume wangu, mahusiano yawe vizuri na bosi wangu. Hapo utaongea mwenyewe, utafanya maombi yako kwa kile kitu ambacho wewe unakihitaji wakati ule mshumaa wako umeshauwasha na unawaka. Na baada utakapokuwa umemaliza sasa kufanya maombi yako, utatakiwa kufumba macho. Utafumba macho kwa dakika chache huku ukiwa unautazama ule mshumaa. Yaani umefunga macho lakini yani umeuelekea ule mshumaa. Ukiwa unaruhusu mawazo yako ya upendo kuingia ndani yako. Yaani unakuwa kama una meditate tunasema. Unawaza kama vile vitu ambavyo umeviomba vimeshakuwa, vimeshatokea kwenye maisha yako. Unapata upendo kwa watu, unapata upendo kwa mume wako, kwa bosi wako. Watu wameanza kukupenda na kukusikiliza na kukujali. Unakuwa unaona vile vitu kama vimeshatokea kwenye maisha yako. Baada ya hapo utakapokuwa umemaliza kumeditate, utaacha ule mshumaa wako uwake mpaka uishe wenyewe. Yaani hapa namaanisha kwamba hautakiwi uzime. Hautakiwi uzime. Ila baada ya hapo utatakiwa kuchukua ile karatasi ambayo ulikuwa umeandika yale maombi yako sasa. Pia utaiwasha kwenye ule mshumaa na hakikisha inaungua ile karatasi, tukiamini kwamba universe au ulimwengu umeshapokea maombi yako, umeshapokea nani yako, yani yale maombi yako ambayo umeomba kwa kupitia moyo wako, imani yako imekutuma ufanye hichi kitu, basi utaichoma ile karatasi ambayo umeandika maombi yako ukiwa na imani kwamba mambo yako yote uliyoandika pale yameshakuisha kutimia. Spell hizi ni za nishati na imani, hivyo inatakiwa kuwa na nia safi, nia ya kweli ni muhimu sana. Kwa hiyo spell hizi usizifanye kwa mzaha, spell hizi inatakiwa uzifanye kwa uangalifu na heshima kubwa, kwa sababu hizi ni tamaduni za zamani zimeshafanywa na watu na watu vitu vilikuwa vinasaidia. Kwa hiyo usifanye kwa kujaribu, fanya ukiwa na imani, ukiwa na nia safi na nia ya kweli kabisa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini pia napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kusikia kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.